Kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele, kwa robo hii ya kwanza tumeweza kukusanya mapato yetu ya ndani kwa zaidi ya 51%. Tujipongeze sana kwa hilo. Kwa maana hiyo tumekuwa ni miongoni mwa halmashauri tunaofuatia baada ya Hanang'. Halmashauri inayofuatia ni halmashauri ya wilaya ya Mlele. Hongereni sana waheshimiwa wajumbe, hongereni sana wakuu wa idara na vitengo vyote vya halmashauri kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana, tukishauriana katika kuhakikisha tunaboresha ukusanyaji wa mapato yale ambayo tunakuwa tumekadiria kukusanya kwa mwaka. Kwa maana hiyo, naamini robo hii ya kwanza tuna zaidi ya 50%. Inawezekana mpaka tutakapofika mwezi tarehe 30 ya mwezi Juni 2022 inawezekana tukawa tumevuka malengo na kuwa na bakaa ya kutosha.
Sasa hizi spidi hizi jamani, miongoni mwa kazi ambazo mie mkuu wa wilaya natakiwa nizisimamie katika eneo nilipo ni pamoja na kusimamia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ya wilaya. Na hata tunapokuja huko, hata vyombo vyangu hivi vinapokuja huko haviji kwa bahati mbaya, wala sio kwamba hawa wamevamia. Hapana, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato na tunasimamia. Hata mianya ya kuvuja mapato haipo, na hatutamfumbia macho yeyote ambaye ataonekana ni sababu ya kufanya mapato ya halmashauri yasiweze kupatikana.
Tumesifiwa kwamba tumekuwa halmashauri ya pili katika ukusanyaji wa mapato Tanzania nzima. Lakini mimi nitoe rai kwa watumishi na wanakusanya mapato kwamba tusilale na tuweze kuziba mianya ya upotevu wa mapato, lakini pia tuendelee kuongeza kasi ya kuibua vyanzo vipya vya mapato kama ambavyo tunafanya. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote kuweza kuhakikisha wanajishirikisha, na niwapongeze sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele pamoja na waheshimiwa madiwani. Kila tunapokwenda wanajitoa kwa 100%, ambayo ndiyo tunaiita dhana ya jitihada za jamii. Na nitoe rai kwamba swala hili liendelee katika miradi yote. Watumishi wa umma wasimamie miradi kwa uadilifu na kwa wakati, lakini pia sita sita kuwachukulia hatua watumishi ambao watakiuka taratibu za usimamizi wa miradi hii au kuhujumu kwa namna yoyote ile au kuchelewesha. Unakuta fedha zimeingia kwenye account lakini wao bado wanaendelea kusuasua katika utekelezaji wa miradi.